Yaani kwenye maisha kuna taratibu zake. Unaenda kufanya kazi, kuna kutumwa, sawa? Kuna vitu ukiwa navyo utaweza kufanikiwa maisha yako yote. Tabia ya kukubali kutumwa, kuelekezwa. Sasa wadada wengi wanakuja na viburi, wana tabia za viburi. Ni watu ambao hawaonyeshi. Unajua mtu anaweza akakuvumilia kama hujui, una ujuzi mzuri wa kufanya kazi anavyotaka, endapo tu una tabia ile ambayo inaonyesha kweli una utayari wa kujifunza, una utayari wa kutumwa. Watu wako tayari, lakini utakapoanza kuonyesha kiburi, utakapoanza kuonyesha tabia ya kwamba wewe hutaki kutumwa, hutaki kuelekezwa, unanuna, unakasirika, hakuna mtu ambaye atakaa na wewe nyumbani kwako. Na hata sisi tungekuwa tuna uwezo wa kuwaskrini, kuwaona, tusingeweza kuwaajiri. Wale wachache ambao mnapoona mnafika hapa mnakaa siku chache hizi, lengo letu ni kuweza kuwachuja, kuwaskrini. Nani ana tabia njema, nani hana tabia nzuri. Mtu ambaye hajalelewa vizuri, ana tabia chafu ambazo tunajua kabisa huyu hata kama anaonyesha tu tabia mbaya hapa, ana kiburi, mjeuri, hatumiki, haonyeshi utayari wa kutumwa, huyu nampelekea bosi gani? Kama hapa tu sisi ambao ndo anataka sisi tumpeleke kazini, anatufanyia hivyo, huko kazini anaenda kufanya nini? Kwa hiyo kama tungekuwa na uwezo, wengi wanaficha makucha yao wanapofika hapa, karibia wote yani ni wema kabisa. Wachache wanaonyesha kiburi chao wakiwa hapa kituoni, na tunaongea nao. Kama anaomba kujirekebisha, no problem, lakini tunamhakikishia kwamba kazini unaweza ukakaa au usikae. Utakaa kama kweli unachokisema utakuwa unaenda kukifanyia kazi. Maanake kubali kuwa humble, kubali kuwa mnyenyekevu, kubali kutumwa, kubali kuagizwa, kubali kurekebishwa, kubali kujifunza. Hakuna mtu ambaye anajua kila kitu. Hata mimi mpaka sasa hivi bado nina vitu vingi naendelea kujifunza. We ni nani unataka uende nyumbani kwa mtu hutaki kuelekezwa anavyotaka bosi, sio unavyotaka wewe. Mimi naweza kufanya nachotaka kwa sababu niko kwangu, si ndio? Na wewe utakapokuwa kwako utafanya unavyotaka, ni nyumbani kwako, hautapangiwa na mtu. Lakini ukatoka nyumbani kwako ukaenda kazini, si ndio? Bado utatakiwa ufanye huko kama anavyotaka huko kazini huko. Na ndio maana wanaokuja hapa kutufanyia sisi kazi hawawezi kufanya kazi wanavyotaka wao, kwa sababu hiyo ni ofisi yetu. Tuna taratibu zetu, tuna misingi ambayo sisi tunaiamini. Na ndio maana hata nyinyi kwenye huu utaratibu tunaosema, tumeweka utaratibu ambao tunaamini kabisa kwamba endapo hawa watu watafata hii misingi, hakutakuwa na shida. Kila mtu atapata haki yake. Utafanya kazi zako vizuri, bosi ataenjoy, amepata dada mzuri. Sisi kama kituo na sisi tutakuwa na amani kwamba tumepata wadada wazuri wenye tabia njema, wameenda kufanya kazi, wanatimiza malengo yao. Kila mtu atakuwa na amani. Lakini ukiwa kinyume, jeuri, kiburi, unajiona wewe uko yani smart sana, yani kwa kuelekezwa kazi, unaenda kwenye nyumba unakuta kama hivyo wasaidizi wetu wanakuelekeza, unawaletea kiburi, jeuri, huwezi kufika, huwezi kufika. Wao wenyewe tu wanakuchoma. Wao wenyewe yani wakifika kule kwa bosi wanasema huyu hafai. Hata hapa kuna wadada tunaambiwa hawafai. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeshindwa kujua tu hapa nilipofika kuna utaratibu nimeukuta, kuna culture, yani kuna mila na tamaduni ya humu ndani ambayo mimi inabidi niifuate ili niweze kuishi kwa amani. Utakapoanza kutaka kuleta mila zako humu kwetu, haiwezekani. Kwa hiyo utakuta wasaidizi wetu nao wanaanza kusema huyu dada jeuri sana, huyu dada kiburi sana. Tafsiri yake ni moja tu, ni mtu ambaye hutaki kuwa humble, hutaki kuwa na nidhamu, kuwa na heshima, kufuata taratibu za watu ulizozikuta, alimradi sio taratibu ambazo wewe zinakutoa utu wako, labda unapigwa, unadhalilishwa, si ndio? Labda ingekuwa ni kituo ambacho kina mambo ya ovyo ovyo ya ajabu ajabu, sawa. Lakini sisi hapa ni watu ambao tunatengeneza standard zetu ambazo tunasema hii kazi ni kazi kama kazi nyingine, kazi kama kazi nyingine kabisa, kwa sababu tofauti tu ni kwamba kuna mtu anamhudumia labda Mheshimiwa Rais, wewe unamhudumia Joyce Kiria, mwingine anaenda kumhudumia sijui nani, yani, lakini hawa wote ni binadamu ambao wana maisha tofauti, level tofauti. Lakini ukiwa tu kwamba unaenda kuhudumia, haijalishi unahudumia wapi, hata ukakaa kwenye kompyuta si unahudumia, ukifagia si unahudumia. Yani lazima tu ujue kwamba ili mimi niweze kufanikiwa ni lazima hizi nguvu alizonipa Mungu nizitumie kuhudumia watu, period. Haijalishi unahudumia wapi. Ndio maana mimi nawashangaga watu ambao wanaogopa kazi za ndani. Kuhudumia ni kuhudumia tu. Kuna watu wanafagia hivi hivi, wanafanya hizi shughuli kwa sababu tu imeitwa ni hoteli ndio inakuwa tofauti.
Si bado ni kupika kule kule? Si bado ni kusafisha kule kule? Kwa hiyo saa nyingine ni ujinga na mifumo tuliyojengwa nayo, lakini kile kitu ambacho unaweza kukifanya kwa wakati huu na kinachopatikana, chukua kinachopatikana. Inawezekana kweli labda wewe ni wakili, umesoma uwakili, lakini for now hakuna mtu anahitaji uwakili wako. Utazunguka unatafuta watu wa kuwahudumia hizo huduma za kiuwakili, hawapo. Kwa hiyo utakufa njaa wakati kuna watu wanahitaji uwapikie ili wakulipe. Sijui mnanielewa? Mwingine anataka oh, bora kazi ya duka. Sasa si ufungue la kwako? Fungua lako. Kwa nini wewe unang'ang'ana lazima ukauze duka la mtu ili uibe? Unataka ukacheze na hela ambazo sio zako. Maana sijuagi watu wanaotaka kazi ya duka wanatakaga nini. Na wachache tuliojaribu kuwaunganisha wametuletea hasara. Stoku inapigwa, vitu vimepotea, havionekani. Umefika kwenye kazi wiki moja, una simu kubwa, smartphone, una nini, una nini, una nini. Kwa hiyo baadhi wanataka kwenda ili wapate hela za haraka haraka. Watu wote ambao wanataka kupata hela za haraka, na hiyo culture tumejengewa wanawake, ndio maana tunatakaga mabwana wenye hela. Ukiona unataka hela ya haraka haraka, wewe una tabia mbaya. Hela za haraka haraka, kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa kumwekea Adamu kila kitu kwenye bustani ya Eden, si ndio? Si ametengeneza dunia na kila kitu. Lakini kwa nini alipomweka kwenye bustani akasema ukailime na kuitunza? Maanake ukafanye kazi, si ndio? Sasa wewe kwa nini unataka tu bwana amekununulia gari, amekujengea nyumba, amekupa kila kitu, wewe miguu juu kweli? Kama ni kazi sana, kazi ambayo wanawake wanaonaga ni rahisi kufanya ni ya kuchojoa nguo. Hapana, tunaenda kinyume na utaratibu ambao Mungu ametuwekea. Sisi miili yetu tumepewa kama hekalu, kwanza linatunza roho zetu. Sisi hapa wote ni spirit. Haijalishi wewe mweupe, mweusi, mfupi, mrefu, nini, haya ni majumba tu tumevaa, uongo. Spirit zetu ni moja ambazo tunafanana na Mungu. Ndio hiyo ukisikia Mungu alituumba kwa mfano na sura yake, ndio spirit, si ndio? Kwa hiyo haya majumba hayajalishi. Kwa hiyo Mungu yeye anataka tufanye kazi, ila sisi tumetengenezwa hatutaki kufanya kazi, tunataka mambo ya haraka haraka. Ndio maana mtu anaona kwenda kwenye kazi ya ndani nianze kulipwa laki au 200,000, anaona ni ndogo. Lakini kanuni ya mafanikio siku zote lazima uanzie wapi? Chini. Na katika kuanzia chini, ndugu zangu, kinachowashinda watu wengi ni tabia. Tabia tu ya kujiposition kama mtu ambaye uko tayari kujifunza na ukikosea kuomba radhi na kuonyesha uko tayari kutumwa. Hicho tu, kwa sababu huku duniani tunaishi na watu. Ndio maana Mungu aliposema kwamba si vyema huyu mtu awe peke yake, sio tu mume na mke, hata sisi. Kwani sisi hapa bila nyinyi tutakuwepo, si ndio? Hata sisi tunawategemea nyie. Yaani sisi si wa maana sana kama Wadada Center. Kwa sababu hao Wadada Center bila wadada nyie kuja, Wadada Center itakuwepo. Lakini pia hata waajiri nao tunawategemea. Nyie mkija hapa bila waajiri kuja, kutakuwa na kitu kinachoendelea. Maanake tunategemeana. Sasa katika kutegemeana lazima tuwe na busara. Busara ile ya kujua kwamba wewe unapoenda nyumbani kwa mtu, bosi ni nani? Nani anatakiwa kufuata utaratibu wa mwenzake? Nani kamleta mwenzake wapi kwa ajili ya nini? Usianze wote tunategemeana, kwa hiyo atanikoma. Nakwambia, yani, ngoja hili toto lake nitalikomesha. Hiyo kwanza unakuwa unatenda dhambi. Hiyo ni dhambi. Yaani kama huwezi kufanya kazi ile ulio kwenda unayotakiwa kufanya kwa uaminifu, Mungu hawezi kukubariki. Yaani hiyo ni guarantee kabisa. Ukifinya mtoto wa mtu huko sirini, mama yake na baba yake hakuoni, lakini nani anakuona? Atakulaani. Yaani utashangaa haufiki kokote. Na wakwako naye anafanyaje? Atakuja kufinywa au atafanyiwa kitendo kibaya zaidi. Kwa hiyo unapomfanyia mtu kitu ujue kabisa hiki napanda, nitakuja kukivuna hapo mbele. Kwa hiyo usicho, ndio maana Yesu alisema usichotaka wewe kufanyiwa usimfanyie nani? Au mpende jirani yako kama. Thank you. Kwa hiyo sisi sasa, hiyo ndio misimamo yetu. Hiyo ndio misimamo yetu katika ufanyaji kazi, kwa sababu tunajua mtu ambaye atafanya kazi kwa huu utaratibu hawezi kufeli maisha, hawezi, atatoboa tu.
50-50, twende na mama kiongozi shupavu Samia.